Karibu katika makala hii ya kilimo cha viazi mviringo. Moja kati ya mazao maarufu sana na hutumiwa na watu wengi ni zao hili la viazi mviringo. Pia limekuwa na matumizi ya kila siku, hasa hasa kwa upande wa kibiashara, kwa kutengeneza chakula kiitwacho chips ambacho hutumiwa na wengi sana. Lakini pia vimekuwa hata vikitumika majumbani kuliwa kama chakula cha kawaida, lakini pia ni zao ambalo lina faida sana kibiashara, lakini pia ni zao ambalo linamlipa vizuri mkulima ambaye atachukua hatua ya kulitumia kama chanzo chake cha mapato. Kwa Tanzania zao hili linastawi vizuri sana maeneo ya Arusha, Moshi, Lushoto, Njombe, Iringa, Mbeya, Songwe, Morogoro na baadhi ya mikoa ambayo ina sifa ambazo tutazitaja hapo mbele. Pia uzuri wa zao hili ni kwamba linachukua muda mfupi, ndani ya miezi 3 basi unakuwa na uhakika wa kula mafanikio yanayotokana na zao hili la viazi mviringo ama wanasema potatoes. Okay, kipengele cha kwanza tufahamu hali ya udongo pamoja na hali ya hewa inatakiwa iweje. Kwanza kabisa, aina ya udongo inatakiwa iwe na pH kuanzia 5.0 hadi 6.5, lakini ikiwa nzuri zaidi ni 5.0. Hii ndo ina favor zaidi ukuaji wa zao hili la viazi mviringo. Lakini pia hata ikiwa 6.5 sio mbaya, kwa sababu zao hili hupenda kuota maeneo yenye acidity kiasi. Okay, lakini pia maeneo ambayo litastawi vizuri ni yenye miinuko ya kuanzia mita 1300 hadi mita 2700, lakini pia na mvua ambazo zinachukua kuanzia miezi 3 na kuendelea itakuwa ni nzuri zaidi. Lakini pia joto likiwa wastani wa nyuzi joto 25 hadi 28 itakuwa ni vizuri zaidi. Hii itasaidia katika ukuaji wa zao letu. Tuingie katika kipengele cha mbegu, tuangalie mbegu ipi itakuwa ni safi ama tunasema ni nzuri. Kiujumla, viazi mviringo huwa havina mbegu ambayo tunaweza tukasema au tukakushauri uitumie mbegu fulani, kwa sababu kila mbegu inakubali kulingana na maeneo. Kuna maeneo mengine mbegu fulani inastawi vizuri sana na kuna maeneo mengine mbegu hiyo inaweza ikagoma kustawi kwa sababu ya chachu ambazo zinapatikana katika ardhi ama tunasema pH, lakini pamoja na uwepo wa maji na mbolea ya ardhi ile. Kwa hiyo unashauriwa kama unataka kulima ni heka 1, andaa mbegu zisizopungua robo tatu za tani 1, lakini pia unashauriwa uhifadhi sehemu ambayo haina giza sana, itaweza kutoa maotea ambayo yatatuharibia mfumo wetu wa upandaji wa zao hili la viazi mviringo. Pia fahamu ya kwamba sawa, zao hili ni vizuri tukatumia viazi ambavyo vina umbo dogo tukatumia kuvipeleka shambani ili tuviendeleze, ndipo vitazaa viazi vingine. Lakini ukisema utumie mbegu ya kawaida, mbegu hiyo itachukua muda sana, pengine inaweza ikazidi hadi miezi 3, ukajikuta umeenda hadi sita saba huko ukisubiria ianze kuota mpaka kuanza kutoa viazi. Lakini pia ufahamu ya kwamba mbegu zake huwa ni adimu sana. Kwa hiyo tunatumia viazi kama mbegu kupandia zao hili la viazi mviringo. Kwa hiyo ni viazi vyenyewe tunavitumia kama mbegu. Kwa hiyo viazi hivi mara nyingi vinakuwa ni viazi vidogo vidogo. Tuingie katika upande wa shamba. Shamba lako utahakikisha kabisa ya kwamba ni safi, lakini pia tutaandaa kwa mfumo wa matuta, na kila baada ya tuta moja kwenda lingine tutaruka urefu wa sentimita 75 sawa na urefu wa rula mbili za kupigia mistari kwenye daftari na sentimita 15. Lakini kama hautatumia mfumo wa matuta, unashauriwa basi pindi utakapopanda viazi vyako utakifukia kwenye shimo lenye urefu wa inchi 15, lakini pia vipimo kutoka mstari mmoja wa viazi hivyo kwenda mstari mwingine ziwe ni sentimita zile zile 75, itakuwa bado imekaa poa zaidi. Lakini pia lengo la kuachia sentimita hizi 75 ni kuhakikisha zao letu lina stawi vizuri na kumea vizuri. Lakini pia shambani unashauriwa sana utumie mbolea aina ya samadi, ni nzuri sana. Lakini pia kama utatumia mbolea za kizungu ama tunasema za kisasa, utumie mbolea ambazo hazina nitrojeni nyingi sana.
Iwepo nitrogen kiasi ambayo itafeva zao letu kuweza kustawi kwa ubora ambao unahitajika. Pia ufahamu ya kwamba udongo ambao ni mzuri sana kwa uoteshaji wa viazi hivi ni udongo ule mweusi, unakuwa una rutuba ya kutosha kabisa. Kwa hiyo tunakuwa na uhakika na zao letu. Tuingie katika hatua ya upandaji, tuangalie kwenye kupanda tunafanya vipi. Kwanza ukiwa umeshaandaa mashimo yako, hakikisha ya kwamba kutoka mche mmoja hadi mche mwingine, ama tunasema shimo ambalo utatumbukiza kiazi kimoja kwenda shimo jingine, basi ruka kuanzia sentimita 23 hadi 30, ila nzuri zaidi ikiwa ni sentimita 23, na hii itatuwezesha kuweza kupanda viazi vingi sana katika tuta moja na tukapata faida ambayo inahitajika pindi tutakapovuna. Kwa hiyo tukishapanda tunahakikisha kwamba shamba letu linakuwa na unyevunyevu wa kutosha, au kama mvua hazijaanza kunyesha kwa wakati huo, lakini unazisubiria zianze kunyesha, ina maana unaweza ukaendelea na umwagiliaji. Lakini pia kama eneo hilo mvua bado zitakuwa zinasumbua sana, itabidi uandae mfumo ambao utakuwezesha wewe kumwagia shamba lako mara kwa mara, kwa sababu viazi mviringo mara nyingi huwa havihitaji udongo ambao unakuwa ni mkavu sana, kwa sababu kitakachofuatia vyenyewe vitapoteza maji, lakini vikishapoteza maji ni dhahiri ya kwamba vitaweza kusinyaa ama kuanza kuungua na kuharibika bado vikiwa chini ya ardhi. Lakini pia maji hayatakiwi yazidi sana, kwani viazi ni rahisi sana kunyonya maji na vina uwezo wa kunyonya maji mengi sana. Kwa hiyo inatakiwa vipandwe sehemu ambayo maji sio mengi mno, yawe ni maji ya kiasi na lakini mvua zinazonyesha ziwe ni mvua za kiasi na za kipimo. Sasa mvua nzuri ni zile za kuanzia mwezi wa 12 mwishoni kabisa kwenda wa kwanza, wa pili mpaka wa tatu kwenda wa nne, basi zinakuwaga ni za wastani. Lakini pia kuna wakati muda mwingine unakuta zinasumbua ama zinavuta kwa muda pale, inabidi uendelee na umwagiliaji wa kawaida ili kuhakikisha kwamba zao letu linaendelea kuwa salama likiwa shambani. Kwa hiyo kifuatacho ni uvunaji. Baada ya kuhakikisha kwamba tumeshamaliza upandaji wetu na tumehakikisha tumeshafanya palizi, lakini pia usafi ambao tulifanya mwanzoni tukahakikisha kwamba tunapatanisha na upuliziaji wa dawa ambayo itaua majani na nini. Kwenye upande wa mavuno sasa, kwa hekari moja tunatarajia kuvuna kikiwa ni kiwango cha chini kabisa gunia 80, kikiwa ni kiwango cha kati basi ni gunia 95, lakini pia kikiwa kiwango cha juu sana ni gunia 100 kwenda juu hadi 102. Na kupitia kiwango hichi tunaweza kupiga hadi milioni 4.5 kwa mavuno ya hekari moja, na hiyo ni ndani ya miezi 3 tu tukawa tumepiga pesa hiyo. Endapo tena na soko litakuwa vizuri, basi ni dhahiri ya kwamba tutapata faida ya kutosha ambayo itakuwezesha wewe pamoja na sisi kusongesha gurudumu la maendeleo ya hapa na pale ya kifamilia, lakini pia na kijamii. Pia gunia moja unaweza ukauza hadi shilingi 45,000, hasa kwa kipindi kama hiki, kipindi ambacho kinakuwa ni kipindi hasa kipindi hichi tunasema kipindi cha mfumuko wa bei. Lakini pia kwenye namna ya uvunaji, basi shambani hakikisha ya kwamba unatumia kajembe kadogo, kajembe ka mkono kwenye kuvuna viazi vyako. Lakini baada ya kuvuna, basi kama itaonekana kuna viazi vingine vinakuwa ni vidogodogo, hakikisha unavirudishia mle mle, au kama labda una mpango wa kuendelea na kilimo hicho, basi unaweza ukatoa vyote ukaweza kuchanganya na kusambaza kwa kuuza kwa jumla au kuandaa kama mbegu ya msimu ujao. Kwa hiyo njia ndo hizo na mbinu ndo hizo na hali ndivyo ilivyo. Tukutane katika makala nyingine ya kilimo, tutaelekezana aina zote za vilimo ambavyo vinaweza vikafanyika, na wewe msikilizaji wetu pamoja na mtazamaji, basi ukaweza kunufaika kupitia makala hizi. Lakini pia tunakutia moyo ya kwamba endelea kupambana, endelea kufanya juhudi kwa kufanya vitu mbalimbali, basi utaweza kufanikiwa. Niseme asante na bye bye.
Two Bosei sitting down to dinner.
When modern meets ancient, eh?